Moja kati ya taarifa kubwa zaidi ambazo zilimake headline kwenye mitandao ya kijamii ni usiku wa tuzo za Grammy ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa muda mrefu zaidi, na tulishuhudia wasanii wengi, wana mitindo, lakini pia masuperstar, waigizaji wakubwa kama ambavyo ni kawaida ya tuzo, basi wakitokea kwa bashasha na mwonekano mzuri zaidi. By the way, rapper Kendrick Lamar aliibuka mshindi wa tuzo za Grammy 2025 mara nyingi zaidi katika mziki wa hip hop na wimbo wake ambao Not Like Us, ambao ni wimbo uliofanya vizuri zaidi katika digital platform zote. Nadhani hii iko wazi kwa wale ambao ni wafuatiliaji. Sasa wimbo huu umeshinda tuzo 5 ambazo ni wimbo wa mwaka, lakini pia rekodi ya mwaka, utumbuizaji bora wa rapu, wimbo bora wa rapu na video bora ya mziki wa rapu. Huu ni ushindi mkubwa wa Kendrick Lamar ambaye alidhihirisha tena kwa mara nyingine ufalme wa rapu kwa ubora wa kazi zake. Tuzo hizi zinaimarisha nafasi yake kama moja ya wasanii bora zaidi wa mziki wa hip hop kuwahi kutokea. Hii ni moja kati ya habari nzuri zaidi kwa wapenzi wa mziki kutokea nchini Marekani ambao namuhusisha Kendrick Lamar, moja kati ya wanamuziki ambao wamepata tuzo nyingi zaidi kwenye usiku huo wa tuzo za Grammy. Wewe una mtazamo gani hapo kwenye comment? Kwa sababu Not Like Us ilitoka pamoja, ilikuwa ni diss kwa sababu Not Like Us ni wimbo ambao umetoka kama diss kwa mshikaji ambaye anaitwa Drake, moja kati ya wana hip hop bora pia huko nchini Marekani. Lakini cha ajabu ni kwamba ngoma hii imebeba kila kitu ambacho kilikuwa kina deserve kubeba. Hii ni A Digital, unaweza pia ukatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina moja tu, A Digital. Nenda kalike, share, subscribe uweze kuwa mtu wa kwanza kupata update za stories zote ambazo zina trend Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye bye until next time.